Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kulike.
Episodi inaanza mara baada ya mshtuko wa tukio la supermarket. Video ya Erin kupambana na wale majambazi tayari imesambaa mtandaoni na sasa jina lake linaanza kujulikana kila mahali. Lakini tatizo kubwa ni hili, Erin mwenyewe anajua hiyo video haikuonyesha kila kitu na sasa anaogopa zaidi kuliko watu wote. Erin anarudi nyumbani akiwa na tension kubwa sana moyoni. Familia yake, hasa mume wake Jordi, anaanza kumtazama tofauti. Jordi haelewi kabisa kwa nini mwalimu wa kawaida anaweza kupigana kama soja. Erin anajaribu kupunguza wasiwasi, lakini majibu hayo hayaingia akilini mwa Jordi. Anaanza kuhisi kuna kitu kikubwa Erin anaficha. Ndani ya nyumba, kimya kinakuwa kizito zaidi kuliko maneno. Wakati huo huo, watu wasiojulikana wanaanza kumfuatilia Erin kwa mbali. Haijulikani kama ni polisi, genge la wahalifu au ni kitu kibaya zaidi. Lakini kitu kimoja kiko wazi, Erin sasa ameingia kwenye rada ya watu hatari. Mtu mmoja anaonekana akichukua video ya gari moja linaonekana likipita. Erin anaanza kuhisi hilo. Katika episode ya pili tunaanza kupata flashbacks ndogo ndogo za Erin. Hazielezi kila kitu, lakini zinathibitisha jambo moja: Erin hakuwahi kuwa mtu wa kawaida, lakini bado hatujui ukweli kamili. Erin anagundua kitu cha kutisha. Mtu anajaribu kuingia kwenye maisha ya familia yake. Binti yake anaanza kuwa katikati ya hatari bila kujua. Kuna tukio dogo la mtu kumfuatilia shuleni, na hilo linamfanya Erin awe macho zaidi. Sasa Erin haogopi yeye tu, anaanza kuogopa kwa ajili ya familia yake. Jordi anaanza kushinikiza, Erin, niambie ukweli, hii haiwezi kuwa kawaida. Erin anakaa kimya kwa muda mrefu. Hapa tunaona vita ya ndani. Kusema ukweli kunaweza kuharibu familia, kukaa kimya pia kunawaweka kwenye hatari kubwa zaidi. Wakati huo huo, watu waliokuwa wakimfuatilia Erin wanaanza kuzungumza. Inaonekana hawakumfuatilia kwa bahati mbaya, wanamjua. Mtu mmoja anasema, tumempata, sasa anajificha kama mama wa kawaida. Hapa inakuwa wazi kwamba Erin ana historia kubwa sana iliyozikwa. Kadri hatari inavyoongezeka, Erin anaanza kubadilika taratibu, anakuwa makini zaidi, mwepesi kuchanganua hatari, anaanza kupanga jinsi ya kujilinda. Hii sio tabia ya mama wa kawaida tena, ni tabia ya mtu aliyewahi kuishi maisha ya hatari. Episode inaishia kwa tension kali sana. Erin anatambua kuwa mtu ameingia karibu sana na familia yake. Anasimama kimya, macho yake yakiwa makali, akijua kwamba hii si tena kuhusu peke yake, ni kuhusu kuwalinda wale wanaowapenda. Na mbali kidogo tunaona kivuli cha mtu akimwangalia kutoka gizani. Episode ya pili ya WhoIsErinCarter inazidi kufungua siri. Erin ana maisha ya zamani ya hatari, watu wa hatari wanamfuatilia, familia yake iko kwenye mstari wa moto. Inakuwa wazi kwamba hii si story ya kawaida, ni mchezo wa siri, hatari na identity inayofichwa. WhoIsErinCarter?
DJ Bongo. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kulike, kucomment.